Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim. Ahlan wa sahla wa marhaban bikum ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram. Karibuni sana wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Mponda Media katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutajifunza dawa ya kuongeza ukubwa wa dhakari na kuifanya dhakari yako kuwa ngumu, yani ugumu. Kwa sababu leo kuna baadhi ya watu wana mtihani kwamba zile dhakari zao zimekuwa zimelegea, zimetepeta, lakini pia zimekuwa ndogo sana. Sasa leo biidhnillah tutakwenda kujifunza dawa ya kuongeza ukubwa na ugumu wa dhakari. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kabla tujaendelea, jambo la kwanza usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu watu watajifunza, watapata faida. Taib, sasa wanasema wanawazuoni, kwanza kabisa taakhudhu min fulfuli wasumbuli walkhulinjani walmiski. Wanasema jambo la kwanza, ukitaka kuongeza ukubwa na ugumu wa dhakari yako utachukua pilipili, fulfuli, pilipili, wasumbul na sumbul. Hii sumbul ni mmea, sumbul ni mmea, ingawa kwa Kiswahili chake sijaujua unaitwaje huu mmea, na naujua tu kwa hilo jina la Kiarabu unaitwa sumbul, na aghlabia mmea huu Tanzania huwa sijapata kuuona. Hata mimi nikiuhitaji huwa mara nyingi na uagiza kutoka nje. Kwa utachukua na sumbul wal khulinjan, utachukua na hiyo khulinjan, wal miski na miski ajizau sawa, utachukua ujazo wa sawa sawa kwa vipimo sawa. Ajizau sawa kwa maana ya vipimo viwe sawa sawa, yani kuanzia ile pilipili, sumbul, khulinjan na miski, ujazo uwe sawa sawa. Baada daqi, baada ya kuziponda, maanake hizi dawa nilizokutajia utaziponda, kisha utachukua ujazo wa sawa sawa. Yani kwa mfano tuseme kwa mfano kama utachukua pilipili gramu 30, basi na sumbul uchukue gramu 30, na khulinjani uchukue gramu 30, na miski uchukue gramu 30, gramu 30. Hii nimetolea kwa mfano, lakini utachukua kwa ujazo wa sawa sawa. Baada daqi, baada ya kuziponda. Watankhil, na kupepeta. Yani hizi dawa nilizokutajia ukishazichukua ukaziponda ile mizizi yake, ukaiponda ile pilipili yenyewe, I mean ukaziponda zile pilipili yenyewe ukaiponda, hiyo sumbul, khulinjani na miski ukaziponda, wanasema na kuzipepeta. Anasema wayajinu dhalika biasali, baada ya hapo sasa unachanganya na asali. Ule unga utaenda utauchanganya kwenye nini? Kwenye asali. Wayamsaju dhakarahu bihi, na atajipaka dhakari yake hiyo asali. Kama ni wewe mwenyewe utajipaka hiyo asali, utajipaka dhakari yako. Baada an yudlikahu, baada ya kujipaka bilmai, yani baada ya kuipaka hiyo dhakari yake maji, alfatir ya uvuguvugu. Baada an yudlikahu bilmai alfatir, baada ya kuipaka hiyo dhakari yake maji ya uvuguvugu. Ina maana kabla hujajipaka hiyo asali ambayo umechanganya na pilipili, umechanganya na sumbul, umechanganya na khulinjan, umechanganya na miski, kabla hujajipaka hiyo asali Kwanza utahakikisha unaipaka dhakari yako maji ya vuguvugu, dalkan jayida, yani utafanya kama kuisugua, kuisafisha ile utaipaka vizuri, utaisafisha vizuri, let's say utaisugua sugua vizuri kwanza ile dhakari yako fa innahu, baada ya kuisugua sasa kwa maji ya uvuguvugu ndio utajipaka ile asali. Sasa anasema fa innahu, kwa hakika ya kujipaka hiyo asali ambayo umechanganya hizo dawa, na baada ya kuwa dhakari yako umeshaisugua kwa maji ya vuguvugu, anasema fa innahu yu'adhim wa yughallidh, kufanya hivyo kujipaka hiyo asali utaifanya dhakari yako kuwa kubwa, lakini kadhalika kuwa ngumu, itakuwa na ugumu, itakuwa nene na itakuwa kubwa vizuri kabisa. Na kisha wanasema wanawazuoni, wataladhadha bihi almar'a ladhatan adhima, na hata kama utakwenda kumwingilia mke wako, basi atapata ladha iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, ni dawa ya kwanza katika dawa za kuongeza ukubwa na ugumu wa dhakari. Lakini dawa ya pili wanasema taakhudhu hashishatu yuqalu laha ra'sul hinshi. Wanasema dawa ya pili katika dawa za kuongeza ukubwa na ugumu, taakhudhu hashisha, utachukua mmea yuqalu laha ra'sul hinshi, huo mmea unaitwa ra'sul hinshi, ra'sul hinshi. Kadhalika huu mmea wallahi kwa Kiswahili chake bado sijaupata sijui, lakini ukitafsiri kama maneno yenyewe maanake ra'sul hinshi ni kichwa cha nyoka, maarufu unajulikana kwa jina la mmea wa kichwa cha nyoka. Ukiingia Google utauona, ukiusearch Google utauona. Kwa hiyo ukishachukua huu mmea ra'sul hinshi unaoitwa ra'sul hinshi, taakhudhu uruqiha, utachukua nini sasa? Utachukua ile mizizi ya huo mmea ra'sul hinshi, utachukua mizizi yake, wa aharisaha, na utaisaga ama utaiponda ile mizizi jayidan, utaiponda uzuri kabisa, utaiponda ponda ile mizizi vizuri kabisa. Wajaalha fil asali, kisha utaitia katika asali, ule unga ule utautia katika asali, au fil mai, au ule unga baada ya kuwa umeuchuja vizuri kwa chungio, basi utautia ndani ya maji. Wa aftir alaiha thalatha ghadawat, kisha sasa ile asali utakunywa thalatha ghadawat, kwa muda wa siku tatu. Kila siku utakunywa asubuhi, utakunywa kila siku asubuhi. Anasema fa innahu yazidu fi ghildi wa yukabbiru hajamuhu. Anasema kunywa hii asali ama maji uliyoyachanganya na huu mizizi ya huu mmea niliyokutajia ra'sul hinshi, anasema fa innahu yazidu fi ghildi wa yukabbiru hajamuhu. Ukinywa hiyo asali, kwanza, faida ya kwanza itazidisha ugumu wa dhakari yako, wa yukabbiru hajamuhu, na faida ya pili itaongeza ukubwa wa dhakari yako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na anasema shekhe, wa hadhihi wasafa, anasema al-Imamu Suyuti, na sifa hii wa hadhihi wasafa qadima dhakaraha Suyuti, na huu utaratibu wa hii dawa ambayo nimekuelekeza ameuelekeza al-Imamu As-Suyuti fi kitabi tibbi, katika kitabu At-Tibbi litakbiri al-qadibi, kwa ajili ya kuongeza bakora, kuongeza ile fimbo ili iweze kuwa kubwa, iongezeke iwe kubwa na iwe na ugumu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo Ni dawa ya pili katika dawa za kuongeza ukubwa na ugumu wa dhakari. Lakini dawa ya tatu wanasema taakhudhu zabadul bahar, utachukua mapovu ya bahari yale, mapovu yale ya baharini yale utayachukua yale, watushiquhu, na utayasaga, maanake utafanya kama kuyaponda ponda hivi, watukhlituhu bima'il albahari, kisha utayachanganya na maji ya bahari. Yani utachukua mapovu yale ya baharini utayasagasaga, kisha watukhlituhu bima'il bahari, utayachanganya yale mapovu na maji ya baharini. Wayatli bihi lihlil, kisha utakuwa ukijipaka. Wayatli bihi, kisha atajipaka huyo mtu, au kama ni wewe mwenyewe utajipaka alihlil, utajipaka, utakuwa ukijipaka ule uume wako. Wanasema fa innahu yughlidhu adhakar wayantafikhu. Wanasema kufanya hivyo utaifanya dhakari yako kwanza iwe na ugumu, iwe nene vizuri kabisa. Wayantafikhu, na manake itakuwa kubwa, itakuwa kubwa. Na hii wanasema ni sahihun mujarrabu. Pia kufanya hivi ni jambo ambalo limefanyiwa majaribio, ni mujarrabu, ni jambo ambalo limefanyiwa majaribio na limeonekana kuleta faida kubwa sana kwa watu wenye matatizo ambayo tunaita kwa lugha za mitaani, let's say vibamia, wenyewe wanaita vibamia. Kwa insha Allahu taala tumia huo utaratibu na niliyokuelekeza. La, kama hauna uwezo wa kuzipata hizi dawa na kuandaa wewe mwenyewe, basi tuwasiliane insha Allahu taala. Nambari zangu za simu ni utaanza na utaanza na nyota 255 652 28 63 23. Narejelea nambari zangu za simu kama utahitaji hizi dawa ni kuandalie, ima ni hiyo dawa ya kwanza ya kuchanganya pilipili, sumbul, ulinjani na miski, au kama utaitaka hii dawa ya pili inayotokana na mmea unaoitwa raasul hinshi, kichwa cha nyoka, ama kama utaitaka hii ya tatu, basi tutawasiliana. Nambari zangu narejelea, nasema ni nyota 255 652 28 63 23. Naitwa Imam Shabani Ramadhani Mponda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.